This is a special day for labourers all over the world, and it's tradition to attend such national events or at least sit home and relax with the family. But there are those labourers who cannot afford to rest even on this day. So I'm leaving this event now to find those labourers who don't celebrate Labor Day. Business at Wakulima Market at the outskirts of the Nairobi Central Business District is going on normally, with traders engaged in cutthroat competition. Truckloads of potatoes are sold here daily.
We have to be here from Monday to Sunday. Unajua ile gari wewe unauza ikitoka kwa shamba lazima uiuze. Hata huwezi taka mtu mwingine akunyang'anye kazi, kwa sababu ukilala useme ati ni Labor Day upumzike, itachukuliwa na mtu mwingine.
Kila siku lazima ukue hapa, kwa sababu hakuna ile siku ambayo utaulizwa ati mbona jana hukukuja, ati ndio ideductiwe kwa mshahara yako. Hapana, bidii yako ndio bahati yako. Usipokuja hauna riziki.
Today, Caroline Wangechi is teaming up with Peter Kimani to sell potatoes belonging to a farmer in Narok. For every bag they sell, they get 100 shillings. Each lorry carries between 38 and 45 bags, meaning they get an average of 4,000 shillings per lorry. Meanwhile, the farmer will expect 3,500 shillings per bag from Wangechi and Kimani.
Employers wetu huwa wametutrust, because hii job huwa tunafanya na trust peke yake. Employers wetu huwa tuna deal na simu. Na trust ni anaweza kupatia hii gari, na hii gari sometimes huwa inabeba mzigo ya kama 200,000. Na labda yeye ako kwa shamba na amelima like 200 acres. Amesimamia huko viazi ichimbwe na gari inakuja. Ikishakuja wewe unauza, unafanya hesabu, unaweka pesa, unamdepositia kwa akaunti yake. That's what we do.
They hardly meet the owners of the potatoes they sell here. All they need is information about the driver and the truck carrying the batch they need to sell. Those drivers, unlike other workers, hardly have a good night rest.
Nilikuja jana usiku. Nitoka huko kitu saa 3 vya usiku. Nikaingia hapa. Kuingia hapa si soko, tuna nyumba ya kulala nini, tunalala kwa magari. Tunakula ni umbu saidi. Tena tunaamuka, sasa nimemaliza sasa nikuelekea. Tena niweke ndio mzigo nikuje. Sasa tabu mingi tuko naye ni hapa soko.
Kila siku wewe uko kwa barabara.
Tuliko barabara kila siku. Kila siku, kila siku, kila siku. Sasa nilikuwa naenda kuweka mzigo tena narudi.
Several other people are involved here. Wangechi and her partner have to employ other casual laborers to load carts for their customers. The loaders make at least 40 shillings per pack. Each sack weighs roughly 210 kilograms.
Hiyo gari sasa tumemaliza, tumetoa za mwisho, inaenda kumwaga Kayole,
Wangechi has been working here for nearly 25 years now, and for her, absconding duty to celebrate Labor Day has never made sense.
kwa sababu tusipofanya hivyo tuwezi somesha watoto. Nafikiri wakati wetu sijui kama tukusoma sana ndio tukakosa kuajiriwa huko pale nyinyi mmeajiriwa, lakini Mungu akatupatia kazi pande hii na tunaifurahia kwa sababu tumesomesha watoto. The first one I finished in Makerere in HR. The second one is in Australia doing degree of nursing. The third one is in Jomo Kenyatta doing biochemistry, and they're doing well.
Other casual laborers in the Juakali sector also spent their Labor Day at work, just as they do every year.
Tangu tuanze kuenda industrial area tunapata maandishi ya kwamba no vacancy, no vacancy, no vacancy. Sasa hiyo no vacancy mpaka leo no vacancy. Utapata hiyo kazi wapi? Kazi ni hii hii tu. Ni kuja kujaribu bahati yako, ukibahatika upate kangalao hata 200. 200 siku hizi ni kaunga mbili, unga moja tu. Ndio ubaki na ya mboga, ya mafuta, ya makaa nini.
Goga and Wangechi and their peers are just a fraction of workers who are not formally employed, who have to work days on end, but whose contribution to the national economy cannot be ignored. Sylvia Chebet, Citizen Live at 9, Nairobi.